Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa, jina langu ni Ramadhani Omari. Na kwa kwanza tuangalie mfumo wa upepo ambapo inaendelea kuonyesha uwepo wa vipindi vya upepo mkali katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Na mamlaka ya hewa inaendelea kutoa tahadhari la vipindi vya upepo mkali unafikia kilomita 50 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanayofikia mita 3 katika maeneo ya pwani yetu yote. Pia mamlaka ya hewa inatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya kusini mwa ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Hivyo ni vyema kwa wananchi kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa siku ya leo, matarajio ni kwamba maeneo mengi ya nchi bado yanatarajiwa kuendelea na hali ya ukavu isipokuwa katika maeneo machache hususan yale ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba ambapo tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho, matarajio ni kwamba maeneo ya mkoa wa Kagera pamoja na Geita kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Ilhali katika maeneo ya mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku zijazo kwa baadhi ya mikoa hapa nchini. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.